Akina Mathayo, akaita akina James, akaita akina John, akina Simon Peter, akina Andrew, ili atuoneshe huu ulimwengu ni ulimwengu wa wanadamu. Na hao watu 12, the assignment of the gospel to go around the world has been finished, has been completed. So Jacob na Esau, they are brothers, twins. Si ati huyu alizaliwa mbele na ule mdogo, twin brothers, na wanataka kuuana kwa sababu ya baraka. Na wakati Yakobo, Esau aliona kwamba, wakati mama na baba waliona Esau anataka kumuua Yakobo, walimwambia Yakobo, potea, uende katika nchi ingine kwa anko yako. Ukienda huko kwa anko yako, uondokee hasira ya brother yako. Alipofika kwa anko yake, anko yake akaanza kutumia ukora, divination, kubadilisha maisha ya Yakobo. Anamwambia, leo nitakulipa na mbuzi zote zina madoadoa. Yakobo kwa sababu alikuwa na hekima ya kiungu, anaenda pale mtoni, anafanya mbuzi zote zizaane zikiwa za madoadoa, ananyang'anywa. Kwa sababu ulimwengu huu kuna ujanja unatumika, watu kuiba hatima za wengine, watu kubadilisha baraka za wengine, na wanatumiwa na muovu shetani. Lakini wewe uliye na Mungu, kazi yako ni kupiga magoti. When you kneel before God, you can stand before every man, because God will remove every barabarani. Ni anko akaanza kumtesa, anambadilishia mpaka mke. Yeye anataka kuoa Rachel, anapatiwa Lea, na ni asubuhi, na amefanya kazi ngumu ili ampate Lea. Because there is how people change other people's life and destiny, and they operate spiritually. But us, we don't want to know how they fight. We only know if God is for us, who can be against us? Praise Jesus. Na Yakobo akafika siku moja akaambia sister wanawake wake ya kwamba mama, baba yenu amenitesa vya kutosha. And sasa kenye mtafanya ni kuchagua. Mimi nimeamua. Amenidanganya na mshahara, akanidanganya na kazi ya mshahara ya mikono yangu. Amenidanganya mara 10. Praise God. Mundu agakwira egũkũrĩha 100, agakũrĩha 80. Rũciũ gũngĩ agakwĩra 50, agakũhe 10. Amũhenetie maita 10. Praise God. Lakini akamwambia chagueni. Mchague kurudi kwenu, mimi nataka kurudi kwetu. Wanawake sister zake, bwana bibi zake ambao ni watoto wa huyo Laban, wakamwambia kama baba yetu amekudanganya mara 10, hata sisi tumeamua kwenda na wewe. Na wakatoka usiku wakaanza kurudi kwao. Biblia inasema walipofika mahali sasa, Yakobo ako na mambo mawili. Amerudi kwao, na kwenye anarudi walikuwa wamekosana na Esau, na Esau aliacha anataka kumuua. Na sasa huyu ni anko yake, ametoka na anataka kumfuata kwa sababu amepotea usiku. Alimfuata usiku mpaka Mungu akatokezea Labani kwa ndoto, akamwambia usimfanyie mabaya Yakobo, maana mimi Mungu ni pamoja na yeye, muache arudi kwao. Because when God is for you, it doesn't matter who is against you. If God points you, it doesn't matter who disappoints you. If God approves you, it doesn't matter who disapproves you. If God lifts you, it doesn't matter who wants to put you down. That's why we pray every day. Oh God, bless me, enlarge my territory, keep me away from harm. When you pray such prayer, God will guide you to the right people who will protect you, who will elevate you, who will help you to become all he created you to be. Pigia Bwana makofi mazuri. So Yakobo akafika mahali. Alipofika mahali, sasa ako na past. Ni kama mimi na wewe. Kila mtu ako hapa ako na past. Nani hana past? Praise God. Mwathani agocwo. Mukuga amen kana mutikuga? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Huyu mtu Yakobo sasa ako in the middle. There is the past.
There is the future. Na future inakuwaga hivi. You have to trust God. Praise Jesus. Bwana asifiwe.